Waheshimiwa wabunge wawili wanaweza. Sasa nianze na Mheshimiwa Selemani Zedi, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdallah Bulembo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa na afya njema ili na mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bukene niweze kuchangia hoja hii muhimu sana ya Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa uwasilishaji mzuri sana na hotuba nzuri sana ambayo imewasilishwa kwa weledi wa hali ya juu. Hongera sana Mheshimiwa Ummy. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kabisa kwa kusema kwamba naunga mkono hoja hii 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bukene, kwa dhati kabisa moyo wangu niipongeze serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha kwamba jimbo langu la Bukene kwa mara ya kwanza linapata huduma ya upasuaji kwa vituo viwili vya afya, huduma ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana. Na nichukue fursa hii nimpongeze naibu waziri Wizara ya Afya Dr. Miski Kigwangalla ambaye alifunga safari baada ya kufanya ufuatiliaji wa muda mrefu na kuja hadi kituo cha afya cha Itobo kufanya uzinduzi kwa niaba pia ya kituo cha afya cha Bukene. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi nzuri hiyo uliyofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo hivi vya upasuaji ni azma ya serikali ya awamu ya tano kupunguza vifo vya kina mama na watoto visivyo vya lazima. Na kabla ya vituo hivi wakina mama waliokuwa wakihitaji huduma za upasuaji katika jimbo la Bukene walikuwa wakilazimika kusafiri zaidi ya kilomita 80 kutoka maeneo mengine hadi hospitali ya wilaya ili kupata huduma hii. Lakini sasa huduma hii imesogezwa karibu sana, na niseme tu kwamba katika muda wa hii miezi miwili ambao upasuaji umeanza, mwitikio ni mzuri sana na tumeweza kufanya operation ya kutosha na kuokoa maisha ya kina mama na watoto wa ndani ya jimbo la Bukene. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu ni moja tu. Pamoja na kwamba huduma hii imeanza, lakini kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Katika kituo cha afya cha Bukene, mganga anayeweza kufanya upasuaji yuko mmoja tu, na huyu ndio anafanya shughuli hiyo muda wa masaa 24. Kwa hiyo inapotokea kwamba anakuwa kwenye majukumu yasiyoweza kuzuilika, kwa hiyo mgonjwa akifika pale kama anahitaji upasuaji anakosa hiyo huduma. Lakini hivyo hivyo kwenye kituo cha afya cha Itobo, mganga anayeweza kufanya upasuaji kwa sasa tunaye mmoja tu, na kwa Itobo ni mbaya zaidi kwa sababu mganga huyu bado ana miezi michache tu ili astaafu. Kwa hiyo kama hakutakuwa na jitihada za ziada ili kupata mganga, basi huenda kituo hichi kikashindwa kutoa huduma ya upasuaji. Ndani ya halmashauri ya Nzega tumejaribu kufanya reallocation ya kuwatoa waganga kutoka hospitali ya wilaya kuwapeleka kwenye hivi vituo vya afya, lakini reallocation hii sasa imefika mwisho. Hakuna tena, kwa sababu hata hospitali ya wilaya nao wana upungufu. Hata hao wawili, huyu aliyeko Bukene na aliyeko Itobo, tumewatoa pale hospitali ya wilaya ya Nzega. Kwa hiyo reallocation ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nzega imefika mwisho, haiwezekani tena. Kwa hiyo niombe kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Nzega, wizara itufikirie kama ombi maalum ili tuweze kupata madaktari wanaoweza kupasua Wapangwe katika halmashauri ya wilaya ya Nzega na mmoja hususan apelekwe kituo cha afya cha Itobo na mmoja hususan apelekwe kwenye kituo cha afya cha Bukene ili huduma hizi muhimu nzuri za upasuaji ziendelee kupatikana ili wananchi wetu na hasa kina mama na watoto waweze kuepukana na vifo ambavyo kimsingi vinaweza kuzuilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo napenda kuzungumzia ni huduma ya X-ray katika hospitali ya wilaya ya Nzega. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunapozungumza hapa ni miezi 5 sasa X-ray ya wilaya ya Nzega, ya hospitali ya wilaya ya Nzega imekufa, haifanyi kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu hapa, tatizo sio kufa kwa X-ray. X-ray ni kifaa ambacho kinafanya kazi, kwa hiyo kinaweza kufa. Lakini hoja yangu hapa ni spidi au haraka wa namna ambavyo X-ray iliyokufa inaweza kushughulikiwa ikapona na ikaendelea kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, X-ray ya hospitali ya wilaya Nzega imekufa tangu tarehe 13 Desemba mwaka jana. Na baada ya kufa tu, mkurugenzi wa halmashauri ya Nzega aliandika barua kwa katibu mkuu wa wizara ili wizara waiengage kampuni ambayo ina mkataba wa kutengeneza hizi X-ray za Philips ili iweze kuja Nzega na kutengeneza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, spidi imekuwa ndogo mno. Mpaka leo tunaongelea mwezi wa 5 ni danadana tu. Hao mafundi walikuja mara moja wakaangalia vifaa wakatoweka, mpaka sasa hawajaja. Kwa hiyo tunataka tujue Mheshimiwa Waziri atapokuja kufanya majumuisho, tujue utaratibu au mkataba uliopo kati ya wizara na hawa watoa huduma wa kuservice hizi X-ray aina ya Philips ukoje, umekaa vipi? Kwa sababu kama utaratibu ni mbaya, basi tupendekeze kwamba hospitali za wilaya zenyewe zitafute mafundi au service provider wenye uwezo ili waweze kutengeneza X-ray, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo ambalo halikubaliki X-ray kukaa miezi 5 imekufa na wagonjwa wanakwenda pale wanakosa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linaleta usumbufu mkubwa sana kwa wagonjwa wanaofika hospitali ya wilaya Nzega na ambao matatizo yao yanahitaji huduma za X-ray wanapata tabu sana. Kwa hiyo niombe kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri anapokuja kutoa majumuisho atoe ufumbuzi kwamba X-ray ya hospitali ya wilaya Nzega ambayo miezi 5 sasa imekufa ni lini itaweza kushughulikiwa ili wananchi waweze kupata huduma hiyo muhimu. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie upatikanaji wa dawa katika bohari kuu ya madawa MSD. Kwanza niipongeze serikali kwa dhati kabisa kwa kutenga hela nyingi za kutosha kununua madawa. Hili kwa kweli ni jambo la kupongezwa. Haijawahi kutokea kiwango cha bajeti kilichokwenda kwenye madawa mwaka huu ukilinganisha na miaka ya nyuma. Lakini hoja hapa ni sasa madawa yapatikane, kwa sababu kupatikana kwa fedha za kununua madawa ni jambo moja, lakini kupatikana kwa madawa pia ni jambo lingine. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona kwamba fedha za madawa ambazo zinapelekwa kwenye akaunti za vituo vya afya au zahanati kule MSD. Kwa hiyo unakuta vituo vya afya au zahanati vikiomba dawa MSD kunakuwa na out of stock nyingi sana. Kwa mfano, nitatoa mfano wa halmashauri ya wilaya ya Nzega. Taarifa za tarehe 28 mwezi uliopita, ukijumlisha vituo vya afya na zahanati zote, tuliomba dawa za milioni 126, lakini tukapata dawa za milioni 24 tu, ambayo ni kama asilimia 20 tu. Kwa hiyo utakuta kwamba na sasa hivi tuna balance kubwa sana, karibu milioni 503 balance ya fedha za madawa ambazo ziko MSD. Lakini ukiomba madawa sasa upatikanaji wa madawa unakuwa mdogo. Kwa hiyo upatikanaji wa fedha uendane sambamba na upatikanaji wa madawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja 100% na Wizara ya Afya wanafanya kazi nzuri sana. Asante sana.
Asante sana.